Kuna sehemu tukapitia, washikaji walikuwa Samaria sana. Wa jamani, poleni sana. Na mmechafuka. Na safari ya kwenda wapi mwanangu? Sisi tunakwenda hata tuelewi. Tunaenda tu mbele, hata kama Kilosa tutafika. Tunatafuta kazi. Tafuta kazi. Bwana mimi na bustani zangu. Nataka mnipalilie. Shilingi ngapi? Tukasema hatuwezi kupatana eneo hatujaliona. Mnapiga kazi kweli wanangu? Kweli tunapiga kazi. Chukueni chai. Piga chai ya kutosha, tukaondoka. Jamani, mnatuonyesha kazi, kazi rahisi kishenzi. Hapa bwana, hapa mimi nitapeni kwa kuwasaidia. Ni kama wanangu. Maana maisha haya hatujui siku tutakuja kuonana. 20,000 chukueni. Kiangalia kazi ya siku moja hii. Kama tukiumia. Kazi ya siku moja. Kaambia basi usijali blaza. Sisi jioni tunalo. Hatuna pa kulala, inakuwaje? Kaambia njooni mlale kwangu. Kaambia piga kazi, piga kazi, piga kazi, piga kazi, piga kazi kutoka ile asubuhi mpaka inafika jioni, maana mchana hatukula. Tulimpigia kabisa jamaa, oa usilete chakula.
Mm.
Usilete chakula, si tuko busy na kazi, wewe ukileta chakula utatuchelewesha.
Chakula. Mm.
Oa vipi mwanangu? Hamna, usijali. Jioni saa 12, saa 1 kasoro tunakabidhi jembe, tunachukua mpunga wetu mfukoni.
Shamaliza. Mm.
Ukiangalia njia hiyo haina baskeli, haina pikipiki, haina gari, ni treni tu.
Ni?
Ni treni tu peke yake inapita.
Mm.
Kwa ni poli kwa poli mpaka unakuja kuikuta Kilosa mjini.
Mm. Mm.
Kaambia hapana, hii 10,000 itatusaidia mbele ya safari. Tunakoenda kidogo, mwenzangu ndo mwenyeji. Kuna watu washapitaga huko akafahamiana nao. 1 2 1 2 1 2 1 2. Chakula chetu kama nilivyo kwambia ni mahindi ya kuchoma.
Mm.
Siku 4 ya 5 tukafika Kilosa mjini. Jamaa akampigia simu mzee mmoja anaitwa Chimwenda. Mzee, shikamoo baba, bwana tupo hapa Kilosa mjini hapa, ule ukumbi wa Babylon pale.
Mm.
Tupo hapa mazingira haya. Tunakuja huko vipi? Kaambia bwana karibuni sana. Sawa. Tukachukua pikipiki 10,000 mpaka pale tukatua. Kutua pale, unajua wanasema ile kauli karibu mgeni mwenyeji apone.
Mm.
Kuta mzee wa pale ya kwanza ana siku mbili ya jala
Mhm. Ah. Mm.
na ana familia.
Ehe.
Fika kwanza pale ambia da, samahani jamani. Kwa sababu jamaa alikuwa anaitwa Patrick. Patrick, mimi nakufahamu, unajua maisha yangu, mazingira yangu najua. Hapa tulipo hatuna hata hela ya kula na najua mmechoka, sasa tunafanyaje? Bwana chukueni 5,000.
Mm.
Tena mkanunue mazaga leteni tule. Asanteni, asanteni, asanteni. Kanunua mazaga tukaendelea kula siku mbili ya tatu tukapata kazi kwa mama huyo mchawi.
Eh?
Yaani tulivyokaa hizo siku mbili hapo tukapata na kazi ya kumwaga mpunga.
Mm. Mhm. Mm.
Kupanda mpunga, sio wanaita kumwaga mpunga.
Kupanda.
Kumbe yule mama ni mchawi wa kupindukia.
Mm.
Unajua mchawi?
Mm.
Yaani akaambia huyu mama tunamuogopa kijiji kizima. Mimi njoo mwambie, kaambia mwanangu, sisi tumekuja kutafuta kazi. Usitake kufanya kazi kwa mlokole, usitake kufanya kazi kwa mtu wa aina gani. Ili mradi binadamu wewe fanya kazi, kitakachotokea mbele ya maisha, kitakachotokea ni nini? Ni changamoto za maisha. Kwa sisi tufanyeje?
Mlimjuaje kama ni mchawi?
Wale pale wenyeji ndio walituelekeza kwamba bwana, huyu mtu tunamuogopa, kwa angalieni kwenye makini.
Ah, okay, kabla. Mm.
Tukaambia sawa. Jamaa kaambia mangu misali, kaambia usipofanya kazi hujafuata kazi, umekuja kuuza sura huku. Wewe fanya kazi usimuogope. Sawa. Basi kukicha nikaanza kwenda kanisani. Yule mzee alikuwa ni mtu wa dini sana, alikuwa ni mchungaji wa Anglikana.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo kila Jumapili naenda kanisani.
Eh.
Mwanangu kuja kufika juma ngapi ile? Yeti kwa si juma ngapi?
Kazini tumepata ile kazi kwanza, tukapatanisha 45,000. Kazi ya kumwaga mpunga. Unajua kumwaga mpunga ni vigumu, Justine, usiombe.
Mm.
Shamba limelimwa na trekta, lakini itakuwa nyinyi mnavyolipanda mwe kama mnalikatua, yani yale madongo makubwa makubwa yale yabaki kuwa kama mchanga.
Mhm. Mhm.
Alafu ndo tena mnapitisha nini? Mnamwaga ule mpunga ule pa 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 pa.
Ehe.
Alafu tena mnakuja kurudia kulima tena.
Nafikia. Yani naelewa kwamba ya mnaponda ponda yale madongo makubwa makubwa maana.
Ehe, ndo mnamwaga vile vile, alafu tena mnakuja kufukia.
Sawa.
Tulipiga kazi Justine, siku moja tena robo tatu heka,
Mm. Mm.
tukabakisha kidogo. Kesho saa mida kama hii hapa saa 3 tumefuta. Kuja kumwambia mama kazi yako tumemaliza, hakutaka kuamini.
Mhm. Mm. Ikabidi aje ahakikishe kujua kwamba ni kweli au hamjamaliza.
Hapana, hapana, kazi yangu hamjamaliza. Nikamwambia mama, tusiandikie mate wino huko, tuondoke shambani.
Twende tukaangalie. Mm.
Mama, shamba lako hili hapa,
Unalionaje?
unalionaje? Ah, ninyi ni wauni, ninyi hapa mjapanda, mmelima tu, naombeni mnionyeshe mpunga wangu. Mama, yule mzee unamfahamu sawa? Na sisi mtaani hapa tayari baadhi ya watu washaanza kututambua. Hebu uliza, tumia njia yoyote, kama kuna mtu alishawahi kuona sisi tunapita na kiroba cha mpunga au cha kiroba cha aina yote, mzigo wa kwenye kiroba tumepeleka wapi? Tukamwambia mama, sisi tupo ndani ya mwezi mzima, tuko hapa hapa, tunaomba tupe hela yetu. Mpunga usipoota huu, tutatumia gharama yetu ya kununua mpunga, tunakuja kupanda tena, ila sisi tunachotaka hela yetu.
Tupande tena. Mm. Mm.
Mimi ikanitokea homa ya maajabu Justine,
Homa ilikutokea baada ya muda gani?
kwenye hizo hizo siku, yani tulivyoanza cha, maana mimi ndo nilikuwa mtatanishi, mwenzangu alikuwa ana desturi fulani ya kucheka cheka tu, ila alikuwa sio mbishi sana.
Mm.
Sasa mimi nilikuwa napenda sana kupambania haki yangu.
Eh, yaani ndo msemaji.
Yani mimi ndo msemaji. Kwa hiyo ilikuwa pale tulipoanza kugombana kwenye ile swala la hela, nakumbuka kabisa akaambia, bwana, mimi hela nilionayo sasa hivi na 20,000. Tawapa hii hapa kwanza, hii baada ya matokeo ya kazi ndio nitakuja kufanyeje kuwapa. Ah, sawa. Tupe. Bahati nzuri, yani anatugia tu ile hela, mvua ikapiga. Yani kama ndio ikafukia vizuri.
Eh. Ah,
Wiki haijaisha kimpunga kishaanza kutoka.
kisha toka. Mm.
Mama anaangalia mzigo wake unatoka. Mimi homa ndo ikaanza. Homa inaanzaje? Kama nilivyo hivi mzima, nikikohoa natema damu.
Mhm. Mm.
Mate tu nikivuta mate tu nikitema damu.
Mm.
Nikitoa kamasi pia. Nikajiuliza.
Hapo kama ni kwa wenzetu India tayari ni problem moja kubwa sana. Mhm.
Mimi nikasema mkubwa ni Mwenyezi Mungu.
Mm.
Kama ninakosa basi sawa.
Anajua. Ndio.
Lakini kama sina kosa, Mungu atanisaidia.
Mm.
Tumekuja wale watu ndo wanazidi kunipagawisha, yani mwanangu hapo usipofanya juu chini unapotea.
Ehe.
Ah, nikasema hapana, siwezi kupotea kwa sababu sina dhambi.
Ndio.
Sijamtendea ubaya yule mama au sijamtendea ubaya kwa mtu yoyote.
Mm.
Sijaiba, sijafanya nini. Kwa hiyo mimi nachukulia ni kawaida, ni hali ya hewa tu ya hali ya hewa imebadilika kama mazingira.
Ni homa kama homa zingine. Eh.
Kweli nimekuja naomba na sali kila siku Justine. Omba Mungu kila siku, omba Mungu. Baadaye mpunga wake ulivyokuja, nikamwambia mwanangu, sikiliza, ni mimi sasa hivi kule siendi. Naomba usigrade. Nenda kaombe hela yako. Kaombe hela yetu tuondoke. Na maisha ya hapa tayari yashatushinda hapa. Tunakwenda na kuja kupoteza na maisha. Kuna kule mimi wiki nzima siumwi, ila tu ndio hiyo hali ya hewa imebadilika. Na kohoa damu, natema mate damu, na toa makamasi damu. Chakula ni kila kawaida fresh. Kwa hiyo niko mzima tu, ila ndio hivyo. Kama nimebadilishwa rangi ya mate na mafua.
Mm.
Akafuatilia, akaambia bana, mimi nitawapeni mpunga kwa shilingi 25,000 mkauze wenyewe.
25 ni kiasi gani?
Ndoo moja. Kaambia sasa mwanangu, hela yetu 20,000 ya mwanzo si tunayo, hii ndio itakayotusaidia. Hii 25,000, huu mzigo wachia wazee wale, sisi tuondoke hapa, mimi siwezi kuishi.
Mm.
Kaambia poa bana, faza, shukrani yetu sisi kwa kutuweka kwa muda mrefu hapa. Huu mpunga mtajua nyewe wenyewe, mkoboe mkapande mkafanye nini, nyie tumieni, sisi kwa heri. Tukaondoka. Mimi kuja kuondoka tu ule mguu wa kwanza pale ndi hali ile ikapotea.
Mm.
Nikaondoka au moja mbili moja mbili moja mbili moja mbili mpaka Ulaya. Sehemu moja panaitwa Ulaya. Hii kutoka hapo ndo unakuja sasa. Naita sijui Mbuyuni, sijui wapi wapi, unaenda Kilombero. Tukapata kazi pale ya kulima. Sehemu zinazoshika udongo kwenye jembe. Tukalima lima pale wiki moja, tukapata 40,000 yetu mfukoni. Kaambia sasa tumepata nauli, tusichezee hela tena. Sababu ile jamaa kitu kizuri alikuwa na kula kwake, kulala kwake, kila kitu chake. Kwa sisi ni kufanya kazi, ila 40,000 yake heka, tukimaliza fresh, tukapiga hela heka ndani ya siku tatu tukamaliza, tukarudi stand.
Na hela kawalipa. Mm. Ndio.
Kauliza gari kutoka hapa mpaka Kilombero shilingi ngapi?
Kiasi gani? Okay.
6,000 6,000. 12,000.
200.
12 ukiangalia huku una kama 28,000 mfukoni. Tukaondoka mpaka kule. Mimi ndo nikaja kule mwanangu, nikafanya fanya kazi, nikafanya fanya kazi, nikafanya fanya kazi. Mzee hapo nimepotezana naye, nimeondoka sina hata simu nyumbani. Kanitafuta baadaye kaja kupata tetesi, jamaa alikuwa sehemu fulani, ametoka ipo sehemu fulani, katoka iko sehemu fulani, katoka iko sehemu fulani, katoka mpaka sasa hivi anaelekea sehemu fulani.
Mm.
Kwa hiyo yani mpaka akasa hana uhakika atanifuata wapi.
Eh.
Nikaja nikakaa Kilombero pale, nimeuza chipsi. Changamoto za kuhusu kuwa kama kuzulumika nika bado ninazo. Fanya kazi miezi mitatu, miezi minne. Sijalipwa hata shilingi 100. Kumbe mimi nalipwa, nategemea kulipwa hela, kumbe mshahara tonge. Jamaa unaomfahamu yule bosi, jamaa wangu mmoja ndio jamaa alonifanya mimi nikaja Dar.
Mm. Ah.
Enoki si unamfahamu?
Okay.
Yule jamaa mwenye saluni ya pale kwenye mafremu yule.
Mm. Mafremu yao.
Alikuwa anakaa kwa mama Pili, jamaa mshikaji mgogo mmoja tolu.
Ah, ya.
Yule sasa hivi ana saluni pale kwenye mafremu pale, saluni ya kiume ile ya upande ule.
Mm.
Yule. Kwa sababu blaza yake mimi ndo nimeanza kufahamiana naye. Sababu jamaa kipindi hicho alikuwa anafanya kazi kiwandani, kwa hiyo akitoka kazini anapitia kwangu kula chipsi, anakuja story, baadaye anaondoka.
Kuna chipsi.
Kwa hiyo akana mfahamu yule jamaa, akaniambia mwanangu wewe hapa hapa kupata hela yako sahau. Kama huwezi kubana hapa ufanye chochote. Sasa nikiangalia kubana, bosi eti ana mtaji wa ndoo hii hapa, mara anachukua ile ndoo ndogo ndo mtaji wake kila siku. Sasa nitabana nini hapa? Na basi hii iishe, haiishi.
Eh, aishi. Sasa hapo anabana nini?
Utabana nini? Yaani kwa siku umejitahidi uingiza hela 10,000 15,000.
Sasa hapo anabana nini?
Unabana nini? Nikibana buku inaeleweka. Nikaona huu uzembe.
Ndio.
Nikaambia sawa. Basi baadaye akaambia nikwambie kitu, nikaambia mimi nitaondoka, kuna mdogo wangu yuko Dar. Nitaenda kule kumsalimia.
Kusikilizia.
Kwa hiyo niko likizo, nikienda kule nitakutafutia kazi. Umeona? Akaambia sawa. Nikaambia sawa. Kweli jamaa alivyoenda akaniambia anza kudai hela yako mapema, hela ni ndefu. Ila itakapofika hatua ya mwisho najua hutaipata hiyo hela. Wewe endelea kudai. Jamaa alivyoanza kudai ile hela tukaanza ugomvi. Oh, kwanza ulikuwa unaniibia sijui nini, nikamwambia isiwe tabu. Nikamwambia isiwe tabu.